Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa wazazi wetu walitufundisha uchawi tukiwa shule ya msingi. Tukawa tunawawangia walimu wetu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Safari yetu ilikuwa na kwenda kugota kwenye chumba chenye maiti, kwani mpaka wakati huo maiti ilikuwa ndani, na kwa imani ya marehemu ndugu walisema tazikwa kesho yake. Kwa hiyo hakukuwa na sababu ya kuipeleka maiti hospitali kwa ajili ya kuhifadhi. Kwenye sebule tulikutana na kipingamizi cha watu. Waombolezaji wanawake walikuwa kibao wakiongea kwa sauti za chini. Kulikuwa hakuna sehemu ya kukanyaga kwa jinsi walivyokaa. Baba ambaye alikuwa mbele yetu alisimama akatugeukia na kuleta mkono kwangu. Nikaushika mkono wake, halafu naye akaleta mkono kwangu nikaushika. Akaniashiria na mimi nipeleke mkono mmoja nyuma yangu, nikafanya hivyo. Ikawa wote mpaka waliopo nje tukawa tumeshikana mikono. Sikujua sababu ni nini, lakini kufumba na kufumbua, tulikuwa ndani kwenye chumba chenye mwili wa marehemu yule mzee. Tulisimama kuwazunguka wachawi tuliowakuta ambao walikuwa hawana nguo. Mmoja wao aliweza kumuona yule mzee, akakurupuka kutaka kusema jambo kwa wenzake, lakini mzee akawa mzima zaidi yake. Akamnyosha kidole akapigwa upofu. Yaani akawa hatuoni tena, lakini akawa anahangaika kwa kuangalia huku na kule, mpaka wenzake wakamuuliza, lakini alionekana anashindwa kusema lolote kwa wenzake. Mwili wa yule mzee marehemu ulilala kwa kuangalia chini. Yaani ulilazwa kifudifudi badala ya chali kama inavyokuwa. Wachawi walikuwa wakimlinda waliozunguka mwili huo, huku kila mmoja akiwa ameshika mkia wa mnyama, ilikuwa mikia ya paka. Kwa kawaida mkia wa paka kwenye uchawi unatumika kwa matumizi ya kukinga mabaya. Hata wewe mtu wa kawaida, yani sio mchawi, ukitaka kukinga mabaya kwenye nyumba yako, ning'iniza mkia wa paka juu ya mlango mkubwa, utaona matokeo yake. Lakini sasa pia kuna kitu kingine kwamba unapokuwa una mkia wa paka kwa ajili ya kukinga wabaya, mtu akija na unga wa muhogo, basi kinga inakuwa haina kazi tena. Hapa naomba niseme jambo moja kwamba wachawi wanapokuwa wanakwenda kuwanga, hasa kama watakuwa wamejipaka unga wa dawa, mara nyingi unga huo unakuwa mchanganyiko wa unga mbalimbali ukiwemo wa muhogo. Wengi hawajui kuwa unga wa muhogo una kazi nyingi kwenye masuala ya kinga na uchawi. Mtu akijipaka unga wa muhogo usoni na akatembea mitaani, anaweza kuona mambo ambayo wengine hawayaoni. Unaweza kushangaa unawaona watu wasiokuwa na nguo wakitembea mitaani na wakipishana na watu bila watu hao kuwashangaa. Basi kwa vile sisi wote tulikuwa na ule unga, hakuna mchawi aliyetuona. Baba akiwa bado mbele akapita mpaka juu ya kitanda chenye mwili wa marehemu. Akasimama juu yake huku akimwangalia marehemu pale kitandani. Wale wachawi waliokuwa wakilinda wakahisi joto la mahali pale limeongezeka. Na hiyo ndiyo ikawa ishara ya ukubwa kwamba ndani ya kile chumba kuna wachawi wameingia ambao ni sisi. Hiyo sio swala la kichawi tu, bali ni elimu ya kawaida sana hata katika maisha yetu ya kawaida tunayoishi. Mtu yeyote yule akiingia kwenye chumba ambacho kina binadamu wasionekana atajua tu. Kwanza, hewa inakuwa nzito pasipo sababu. Pili, mwili unasisimka. Au tatu, nywele zina hisia ya kusimama kwa kuchechamaa. Hali hiyo hutokea hata kama sio chumbani. Mfano, usiku unapita eneo ambalo lina ubaya wowote ule, unajisikia mwili na nywele kusisimka.
Maana yake malaika wako anayekulinda ameona ila wewe hujaona. Na sasa anakupa ishara. Sehemu kama hiyo pita haraka sana, kwa sababu ubaya uliopo pale sio wezi au majambazi, bali ni wachawi au majini. Kwa hiyo pia kama wewe upo umelala chumbani kwako, halafu kahisi vitu hivyo, jua kuna mtu mwingine ndani ambaye haonekani. Lakini kwa ndani ya nyumba hii hutokea hata kwa mtu ambaye si mchawi. Mfano, umeingia ndani ya chumba chako usiku, hujawasha taa na kuna mtu kaingia kabla yako kwa mabaya au mazuri. Damu lazima itasisimka au nywele zitakuwa kama zinacheza cheza. Hizo ni hisia za kimwili ambazo Mungu ameziweka kwa binadamu yeyote kupitia malaika wake wanaotulinda. Ndiyo maana hata ukikaa mahali alafu mtu akawa anakuja nyuma yako kwa kukuvizia, kama utakuwa umetulia vizuri, utapata hisia za sehemu ya macho kwa juu kucheza au kuhisi mwili wote kama unatekenywa. Kwa kawaida mtu akikujia kwa nyuma kwa kukuvizia, kabla hajakufumba macho, akibakiza umbali wa hatua mbili, tayari mwili unakuwa umeshapata taarifa ya tukio hilo. Basi wale wachawi mmoja wao aliwaambia wenzake kwamba ndani kuna watu wabaya wameingia. Yaani eti sisi wakati hata wao ni watu wabaya tu, si wachawi. Wakasimama wote kukizunguka kitanda. Kumbe hawakujua kama mmoja wetu alishasimama pale juu ya kitanda. Baba ambaye alisimama kitandani alitupa ishara ya kila mmoja wetu kuongeza kujipaka ule unga wenye mchanganyiko na unga wa muhogo ndani yake. Tukafanya hivyo. Kisha yeye akamwinamia maiti, akampindua kuangalia juu, yani yule mzee marehemu akalala chali, huku wale wachawi wakiwa wanatembea tembea kukizunguka kitanda ambacho alikuwa amelala marehemu, kwamba wanamlinda marehemu. Baba alimbeba marehemu na kutua naye tuliposimama sisi, ambapo aliwapita wale wachawi. Tukatoka na marehemu hadi nje kabisa na kumweka kwenye mkeka. Mkeka huo tuliwatua waombolezaji watatu waliokuwa wameulalia, tukawapeleka kule kwenye kitanda cha marehemu. Baada ya hapo baba akasema tuondoke kwa mtindo ule ule tulioujia wa kutokea juu. Kwa hiyo tulitoka kwa kuruka juu sana. Kisha tukaondokea huko mpaka kwenye njia ya kuondokea mjini kwenda nje ya mji. Kuna mahali kuna uwazi au uwanja mkubwa ambao siwezi kuutaja kwa sasa kwa sababu bado wachawi wanaendelea kuutumia. Pale tulifurahi kwa kucheza kwa sababu ya kule kushinda mchezo dhidi ya wachawi wenzetu ambao walijua wanalinda mwili, kumbe hakuna kitu. Baba akasema habari zote za mwili wa yule mzee marehemu kukutwa nje ya nyumba yake umelazwa kwenye mkeka zitaanza kujulikana kuanzia saa 11 alfajiri, na mtu atakayeona ni mwanamke mwombolezaji atakayetoka ndani kwenda uani. Tulipanga kwamba wachawi watatu ambao sio wa eneo lile wajivue uchawi na kwenda kulala msibani, ili kutoa taarifa kwa sisi wa mtaani ambao tunajulikana, na tayari kuna vita imetangazwa kwa ajili yetu. Aliteuliwa kijana mmoja anaitwa Hamza, akawa na mwanamke anaitwa Mama Tulizo. Wao pale pale wakapewa mamlaka na nguvu ya kwenda kule kwenye msiba na kulala. Sisi tuliobaki tukaenda nyumbani na wale wachawi wengine wote. Nilimuuliza baba wale wachawi wengine ambao tulikuwa nao na wenye uwezo mkubwa wa kuendesha ungo angani ni wa kutoka wapi? Akasema wale wanatokea mbali mwanangu. Hata hivyo baba hakuwa tayari kuanika eneo walilotoka moja kwa moja. Tulipofika nyumbani wote tulikaa sebleni. Nakumbuka baba alisema hakuna kulala ili tuwe tunapata matokeo ya kule msibani ambako tuliwaacha wenzetu. Kweli kufika saa 10 tu alfajiri, Mama Tulizo alikuja kichawi na kutuambia kwamba mpaka muda huo waombolezaji wawili walitoka ndani kwenda uani, lakini hakuna aliyeiona maiti.
Kisha baada ya kuyasema hayo akaondoka zake, sisi tuliendelea kusubiri. Ilipofika saa 11 alfajiri akaja Hamza huku akiwa na sura ya kuumia moyoni. Tulimuuliza imekuwaje, akasema Mama Tulizo ameshtukiwa, amezungukwa na wachawi. Nilimwona baba amechanganyikiwa. Akasema anakwenda kumkomboa Mama Tulizo licha ya sisi wachawi wengine kumtaka asubiri kwanza. Ni wachawi tu au hata watu wengine? Baba alimuuliza Hamza. Akasisitiza ni wachawi tu. Baba aliondoka kichawi. Baada ya dakika 10 alirudi akiwa na Mama Tulizo. Akasema anataka tuongee, akakaa. Wale ni wepesi sana, hakuna anayetuweza. Huyu Mama Tulizo alikosea sana. Yeye kila saa alikuwa akipiga chafya. Kwani hamjui kwamba mchawi akipiga chafya wakati yupo kwenye kuwanga anajimaliza nguvu mwenyewe? Hamjui jamani? Alihoji baba. Mimi kwangu ilikuwa ni elimu mpya sana. Sikuwahi kujua kama kupiga chafya kwa mchawi ni hatari kwa shughuli yake. Sikuwahi kujua wala kusikia hilo. Baba akaendelea kusema kuwa hata wachawi wengi wanaoanguka kutoka angani wanakuwa wameishiwa nguvu kwa sababu ya kupiga chafya. Mimi niliogopa sana kwa sababu chafya ina tabia ya kuja bila taarifa. Basi Mama Tulizo alikiri kwamba kweli alipiga chafya akiwa pale msibani. Lakini baba akasema yeye alikwenda kwa kupanda juu sana. Alipokuja kutua, alitua katikati ya wale wachawi waliomshtukia Mama Tulizo na kisha kumnyakua haraka sana, kisha akaruka naye kurejea pale nyumbani. Ilikuwa saa 11:15 alfajiri hiyo. Hamza ambaye alirudi kule msibani baada ya kuleta taarifa za Mama Tulizo alikuja akiwa anacheka sana. Haraka sana tulimuuliza, unacheka nini? Akasema tayari mwanamke mmoja alitoka ndani kwenda uani. Ameshtuka kuona mwili wa marehemu pale nje kwenye mkeka. Imebidi waombolezaji wote waamke. Wakauangalia mwili, wakakubali ni yeye marehemu mzee mwenyewe. Wengine walianza kukimbia. Wengine wakaenda ndani pamoja na mimi mwenyewe mpaka chumbani na kukuta wale waombolezaji watatu wakiwa wamelala fofofo. Watu wameogopa sana. Wengine wamesema ni wachawi ndio wamefanya vile. Lakini wengine wanawatuhumu wale wale waliolala pale ndio wabaya. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.